Mwishi kuvutana mawigi, wenzenu wanatafuta pesa. Nini shida? Mbona eka eka mawigi yanadondoka, mnaona haya kuyaokota. Si kwa misuko hiyo vichwa vya bata. Mimi naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Marekani hayupo, China hayuko, Ugiriki hayuko, na niko hapa Tanzania na ninatizama PTV Tanzania.
Maadili yanakiukwa kama unavyoona, kwa sababu mziki hasa ni lengo kwamba tuangalie sote, lakini sasa inafikia hatua kwamba inaweka division kwamba kwa matabaka, kwa wazee, watu wazima kama sisi hatuwezi kuangalia. Maanake ukisema uangalie na vijana wako inakuwa si vizuri, kwa sababu imetoka nje ya maadili. Mwimbo unawezekana ukawa mzuri, lakini uchezaji sio mzuri. Sasa hapa sijui vijana wetu wanaelekea wapi. Ina maana kwamba tusibezi sana magharibi, yani maanake uko Ulaya, tuangalie na huko Afrika, jamani, tamaduni zetu ziko vipi, ili tuweze na sisi tukisikiliza music tusikilize na familia zetu, tunaangalia. Tukitaka tumwangalie Diamond, tumwangalie Zuchu, na maana tuangalie wote kwa pamoja na familia zetu, wakikaa tunaangalia pamoja. Lakini haiwezekani sisi tukae tunaangalia Diamond na Zuchu tunafukuza watoto. Mimi na mke wangu tutakaa tutaangalia, lakini watoto hawezi kukaa kuangalia, lazima tuwafukuze, kwa sababu mazingira yenyewe pia nani ya uchezaji pale si rafiki, kwa sababu uchezaji unafikia hatua mtu kabisa amevaa nguo fupi, alafu mtu unaanza kumshika paja katika like ya watu, inakuwaje hapo? Anatufundisha nini au anawafundisha nini vijana wenzake? Kwa maana masuala yale ya luksa ama inakuwaje? Yale kama masuala ya luksa itakuwa maana pembeni isili yako, sio katika dhara kama vile.
Lakini Zuchu unamkubali ama ya vipi?
Namkubali kiaina, sio kivile, kwa sababu ni bado ndo anaingia katika game. Shoda bwana, bado sija nani sana. Lakini sasa sitaki kujipotezea unani yake, thamani yake kwa kuvaa vigogo vya ajabu na kukubali katika mazingira ya yani ya namna gani. Ina maana watoto wanapoangalia wanaona kumbe hivi ukifanya hivi sawa tu. We, yani ina maana kwamba tunazungumzia kwamba maadili, kitu unachokifanya, wale ni wasanii, ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kama wale wasanii ni kioo cha jamii, wanachokifanya chochote, awe mtu mzima awe mtoto, ataangalia. Sasa mimi mtu mzima natambua, yule mtoto atambui, ye ndo anapoelekea kubaya. Sasa ikiwa umri wakati wake ni bado, yani utakuwa kama zile shooting zao zinawalazimisha watoto waingie katika mazingira mengine ambayo umri wao bado. Wapunguze kidogo mambo haya, ili wale watoto, watu wengine watoto wadogo wakishaona wasifuatilie mambo yale, wapunguze yale mambo, waache, ili watoto waende katika maadili. Tunachozungumzia swala kubwa ni maadili.
Lakini inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz na msanii wake Zuchu, ile ngoma ya Cheche na walivyokuwa wanafanya mle ndani, ni kwamba inasemekana kama ndo walikuwa wananogesha hivi ile ngoma ili iweze kubamba mzee mjini hapa.
Sasa katika unogeshaji wa music sio kunogesha kumshika mtu kiuno wala miguu wala shona. Unogeshaji wa music kuna, ndio maana katika music kuna vyombo vya aina mbalimbali. Kuna keyboard, kuna milio aina mbalimbali. Na maana unaweza kainogesha katika muziki, yani muziki kama muziki. Ikapigwa keyboard ya ajabu, ikapigwa nani mdundo wa ajabu, na maana ukanogesha au sauti ukapaza katika kunogesha. Lakini kunogesha sio katika kumshika mwenzio kiuno au kumshika mwenzio kunogesha. Ina maana kwamba unapoteza maadili. Watu wanaoangalia ni wengi, kuna wakubwa na wadogo. Swali langu nasema kwamba wanaoangalia pale kuna watoto na watu wazima wanaangalia, na yeye msanii anatakiwa akumbuke kwamba yeye ni kioo cha nini? Kioo cha jamii. Kwa hiyo aendane na maadili vile vile.
Bwana.
Ipo michezo mingi tu unaweza ukamshika mkono na wewe, lakini katika like ya watu kama vile kushikana tena mapaja inakuwa sio mara pake pale.
Kwa Diamond kama kakosea hivi.
Kiujumla na kimsingi naweza kusema amekosea kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Kwa hiyo naomba kwamba kama katika machezaji abadilishe style, kwa sababu yule mwanadada yeye amevaa nguo fupi, alafu yeye yule pale ni mwanamume na pale jinsia tofauti.
Yani jamaa kama wanakuja na upeo wa ngoma za mbele kama za kina Chris Brown, wakina Rick Ross, wakina DJ Khaled, zile ngoma zao zile ndio maana sasa hivi wakina Zuchu na Diamond Platnumz wanakuja na ngoma za kubang, za kujiachia hivi. Kwa sababu yani ngoma kama sio ya kubang na kujiachia inasemekana yani mashabiki yani mnakuwa hamtizami sana, ndio maana wanaamua kuja na upepo kama huu.
Sasa ukifananisha kwamba wale watu wa Ulaya nalenga kwamba Amerika, kana kwamba wale ni watu weusi, wapo Wamarekani weusi na wazungu, lakini bado kule maadili ya Kiafrika bado sio kama huko. Tunachozungumzia tunasema huko Afrika tuna maadili yetu. Umeelewa vizuri? Huko Afrika tuna maadili yetu na wale wa Ulaya wana maadili yao.
Kwa hiyo ina maana sisi anavyopiga mziki kama ule pale, wapenzi wakubwa wako huko Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo huko Afrika twende katika mazingira ya Kiafrika. Hata kama utakuwa unafuatisha wa Ulaya, sio kwa kupitiliza kupita kiwango kama hivyo. Twende kiutaratibu. Twende tujali kwanza Afrika kwanza. Sio baba, tuangalie mazingira yetu ya Kiafrika. Kwani ukipiga mziki katika mazingira ya kistaarabu, yani ya kistara, watu upate mashabiki. Mashabiki utapata, kwa sababu usitegemee kwamba watu wote, kila mtu anapenda mtu ambaye anatembea na kinjunga kama vya hakuna. Au wewe hujaona watu wengine, mtu wengine njiani tu anapita na kinjunga, watu wengine yule bwana hivi na hivi, huyu hivi na hivi. Watu manake katika tamaduni zetu za Kiafrika hakuna swala hilo.
Lakini bana kuna comment nimezipitia pitia ni kwamba watu wanakuambia kile kitendo ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz anamfanyia Zuchu kama vile kumshikashika ni kwamba kama ndio njia pekee ya kumpromote Zuchu kwamba aendelee kutajwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni njia pekee ya kumuongezea mafans.
Nitabezi katika daraja langu kwamba kinachofanyika pale music sawa, lakini mazingira, maadili yamekiukwa. Lakini mimi natetea kulingana na umri wangu, kwa sababu mimi sasa huwezi kunifananisha na mtoto wa miaka 18, miaka 25. Huwezi kunifananisha. Umeelewa? Kwa hiyo ninachokitetea mimi kulingana na age yangu.
Walichokifanya mle ndani sio kabisa mzee.
Sio.
Ukaribu wa mwanamuziki Diamond Platnumz na msanii wake Zuchu umekuwa ni mkubwa sana, ndio maana sasa hivi mashabiki kama hivi mnatoa povu nini eh? Huu ukaribu wa Zuchu na Diamond hivi ndio maana inafika muda mpaka wanashikana shikana vile. Watu wanakuambia bwana labda Diamond Platnumz ana mahusiano na Zuchu, mtoto wa mama Khadija Kopa. Hii wewe unaionaje, ama ina ukweli ndani yake ama jamaa kama wanazingua hivi mitandaoni wanalipuka tu
Kwa kweli mimi siwezi kuthibitisha kwamba hili la kweli ama vipi, kwa sababu sina ushahidi. Shona bwana, na mitandaoni naona tu katika masimu na yani na kusikia tu katika, lakini mimi kama mimi yani mimi sina ushahidi juu ya swala hili hapa.
Lakini Zuchu akitoka na Diamond wewe unaonaje?
Wale binadamu katika binadamu wako katika jinsia tofauti, kwa sababu kupenda mtu anaweza kapenda muda wote ule, shona bwana, na mahala popote pale. Kwa hiyo swala hilo ina maana kwamba mimi siwezi nikalitilia manani kwa sababu nikataka kulifuatilia. Kama wamependana shauri zao. Shauri bwana, kwa sababu mapenzi muda wote mtu moyo wake akimtuma bwana mimi nampenda fulani, basi kampenda, uweze kumzuia, maana utamzuia mikono, moyo utauzuia. Moyo uweze kuzuia.
Wewe pale Diamond Platnumz apeleke mahali kabisa pale kwa Khadija Kopa, mama Mipasho.
Kwa kweli yeye siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu
Waambie kabisa bwana wao raia wako pale.
Mimi siwezi kulizungumzia hilo. Unaelewa vizuri?
Bwana, bila shaka tumeongea mambo mengi sana. Labda una neno lipi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz? Maana wameshatoa ngoma ya Cheche.
Neno langu mimi la mwisho naweza nikasema kwamba Diamond anapiga mziki vizuri na muziki yake tunaikubali na hana dosari kubwa, isipokuwa tu tunaomba aturekebishie tu hapa na pale ambapo makosa madogo madogo yalijitokea, yanajitokeza tokeza, na burudani iendelee kama kawaida.
Yeah.
Umeelewa bwana? Yani hayo tu.
Bwana, shukrani sana mtazamaji. Hapo chini unaweza ukadrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kugonga like. Gonga like hapo chini, lakini pia subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini.
Hamuishi kuvutana mawigi, wenzenu wanatafuta pesa. Nini shida? Mbona eka eka? Mawigi yanawadondoka, mnaona haya kuyaokota. Si kwa misuko hiyo vichwa vya bata. Mimi naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Marekani hayupo, China hayupo, Ugiriki hayupo.